Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi manna alayna bi ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya'i wal mursalin المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili baada ya kutanguliza shukrani zangu kama ilivyokuwa ada. Pili, na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tumekusanywa na jambo kubwa sana, jambo ambalo kwa muonekano wa macho ya kawaida unaweza usielewe na kufahamu maana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Kwa hivyo jambo lililotukusanya leo ni adhama ya sha'air min sha'airillah, ni ukubwa kwa maana ya ukubwa katika mambo makubwa ambayo ni mambo makubwa ya kimwenyezi Mungu. Ndio maana akasema mwenye kuadhimisha yale mambo makubwa ya kimwenyezi Mungu, wenye kufanya hivyo ndio wale wenye uchamungu wa moyo. Siku ya leo ni ya furaha sana kwa mama yetu Bi Halima. Furaha yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuwafikisha katika kufanikisha lile ambalo lilikuwa likimsumbua moyoni, sasa amelitekeleza na limedhihiri, limeonekana. Kwa hivyo furaha yake ni furaha kubwa ya hali ya juu, haisemeki. Lakini furaha hii si kwake tu, bali inatupasa ituenee sisi Waislamu, kwa sababu tumepata sehemu ya ukombozi, sehemu ambayo atatajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sehemu ambayo atasomwa Mwenyezi Mungu, itasomeshwa ilmu na itasomeshwa Qur'an. Kwa hivyo ni furaha ambayo sote tunatakiwa tuidhihirishe furaha hii. Ama kwa hakika kupata ilham na kupata fikra ya kuweza kufanya mambo kama haya ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ujanja wa Bibi Halima wala kwa uwezo aliokuwa nao, bali ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hutuba yake mwenyewe alisema, ni wangapi wenye pesa zaidi kuliko yeye, na ameshika yeye mapesa aina kwa aina, ameshika dola, ameshika euro, ameshika pound, ameshika kila aina ya pesa za dunia, lakini mwisho akaona la, hizi zote si chochote si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaungana na akayafahamu vizuri kabisa maneno ya al-Imamu Nawawi. Maneno haya ambayo ni taaliq ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika moja ya maneno yake mengi, alkayisu man dana nafsah wa amila lima ba'da almaut. Alkayisu, Mtume ametumia neno hili alkayis, neno fupi, lakini katika upana wake wa lugha lina maana kubwa sana. Lakini kwa tafsiri fupi tu, alkayis ni mtu mwenye kufahamu mambo, mtu mwenye kufahamu hali ya ulimwengu namna unavyokwenda, ni mtu mwenye kujitambua alikotoka na alipo na anapokwenda. Alkayisu man dana nafsa, mtu wa namna hiyo mwerevu ni yule ambaye aliyekaa na akafanya tathmini, akajifanyia tathmini ya nafsi yake yeye tangu kuzaliwa na maisha aliyopitia, kusoma kwake, kazi zake, mafanikio yake ya kidunia, Uislamu wake, mwisho na akhira yake. Huyu Mtume akamtaja akasema alkayisu man dana nafsa, manake ni mtu aliyewashinda watu wote akili na ufahamu. Sasa taaliki ya al-Imamu Nawawi anasema inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu alfitana. Inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anao waja wake maalum, waja werevu, waja wenye kufanya ufikiri, waja wenye kujitathmini, waja wenye kufahamu mambo. Inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu alfitana, wameiacha dunia na wakaogopa fitna zake zote za dunia. Nadharu fiha, wakaitazama ile dunia, wakaiangalia kwa upana wake na kwa mazuri yake na kila namna kilichokuwepo katika dunia. Falamma alimu, zamani walipoitambua sasa, ala, kumbe dunia ni hivi, dunia ni kitu hiki. Ittakhadhuha lujjatan, wakaifanya ile dunia kuwa ni mawimbi ya bahari, yani wakaifanyia ni kama mfano wa bahari na kule kurusharusha kwake mawimbi. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, na wakafanya matendo mema katika hiyo bahari ya dunia kuwa ndiyo majahazi. Kwa hivyo mbele yetu lililokuwepo hapa, hili ni jahazi ambalo Bi Halima amejitengenezea jahazi baada ya kufikiri dunia na kufikiri mawimbi ya dunia, akaona hakuna kitakachonivusha zaidi ya kujitengenezea jahazi, na hili ndiyo jahazi ambalo amewafikishwa na Mwenyezi Mungu kulitengeneza. Kwa hivyo watukufu wa Islam, matendo mema si ibada tu za kimwili, yani kwa maana ya kuswali na kufunga na mengineyo. Tutambue kwamba Uislamu wetu huu, chanzo cha Uislamu, jambo la kwanza kabisa ulilolileta ni ilmu. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutwa katika harakati zake, kabla hajajitambua kama yeye ni mtume, lakini yuko mahala amekaa anatafakuri ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajiliwa na Sayyidina Jibril alayhi salam. Neno la kwanza alilomwambia, iqra ya Muhammad, akamwambia soma, e Muhammad, soma. Akamuuliza nisome nini? Sababu kabla ya hapo mtume hakujua nini maana ya ilmu wala hakuwahi kusoma. Faqala ma ana biqari, mimi sio msomaji. Akamwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa hivyo Uislamu Msingi wa Uislamu ni ilmu. Bila ya ilmu Uislamu utakuwa ni mashaka. Sasa ilmu ni kitu maanawi, maanake lazima kitafutwe, lakini lazima kupatikane vyombo na vitu vya namna hii ambavyo vitaweza kuisimika au kuiendesha ile ilmu. Manake huwezi ukaikuta barabarani au huwezi ukaikuta sehemu masokoni inauzwa. Ni ilmu iko kwenye vifua vya watu. Sasa wapi wataitoa ilmu yao? Lazima sasa kupatikane watu mfano wa Bi Halima ambao wametengeneza jahazi hili ambalo sasa waalimu watakuwepo na wanafunzi watakuja, wamepata kituo cha kwenda kusoma ilmu yao na kuweza kujua vizuri na kuuishi Uislamu wao uliokuwa sahihi. Kwa hivyo jambo hili ni jambo la kupongezwa sana, ni jambo la kuombewa Mungu sana, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo ni katika yale mambo makubwa ambayo ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano huu wa Bibi Halima ni mfano wa wakina mama chungu mzima waliopita tangu enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwepo Zaujatul Mustafa sallallahu alaihi wasallama Bibi Khadija, ambaye yeye ndiyo muasisi wa khairati hizi kwa upande wa wakina mama. Kwa hivyo mwanamama yoyote anayefanya kheri anafanya kheri kupitia msingi ulioasisishwa na Bibi Khadija alaiha salam. Kwa hivyo wanakuwa na daraja kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja yao ni sawa sawa na daraja ya Bibi Khadija, makamu aliyofikia Bibi Khadija, na wao wanawekwa makamu yale yale, wanawekwa makamu yale yale kwa ukubwa ule ule, manake watakuwa katika daraja moja, daraja ya juu kabisa katika pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni jambo la kusemwa sana, ni jambo la kutangazwa sana, ili wakina mama wengine wapate kuiga na wapate wivu, kwa sababu wivu katika mambo ya dini ni jambo linalotakiwa. Wivu katika maendeleo ya dini ni jambo linalotakiwa. Wivu katika mambo ya kheri ni jambo linalotakiwa. Leo Bibi Halima amefanya mfano kama huu, lakini hapo hapo akatokea mwanamama mwingine, hapana, hawezi kunishinda, na mimi katika sehemu iliyobakia nitafanya kitu kimoja hapo katika vile ambavyo amevielekeza. Sehemu hii ameifanya huru, ameifanya ni ya Waislamu, ameitoa sadaka, ameitasaddaq fi dunya wal akhirah. Na huu ndio ule mwisho mwema. Kufanya haya ndiyo mwisho mwema, ndiyo sadaqatun jaria, ndiyo thawabu ambazo ni mustamir fil hayati wa fil mamati. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alikaa na sahaba wake, ikawa anawaeleza mambo mbalimbali ya kidunia na mambo ya akhira. Mwisho akasema, idha mata ibnu adama anqata amaluhu illa min thalath, atakapokufa mwana Adam amali zake zote zitakwisha, zitakuwa zimefika mwisho, isipokuwa amali za namna tatu. Sadaqatin jaria, akasema sadaqatin jaria. Kwa hivyo sadaqatin jaria, jengo hili ndiyo hasa katika sadaqatin jaria ambayo ameizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea tena, au ilmi yuntafa'u bih. Kwa hivyo manake jengo hili ni sadaqatin jaria, ndani yake limeambatana ni jengo la kiilmu. Manake sio tu kwamba ni kituo labda cha kulelea watoto yatima cha kuishi tu, lakini ni ilmu, manake ni sadaka kwa ajili ya kusomeshwa ilmu. Kwa hivyo ni sadaqatin jaria wa ilmu yuntafa'u bih, yote mawili yamepatikana kwa pamoja. Ni ucha Mungu wa hali ya juu, ni ucha Mungu ambao daraja yake haisemeki wallah. Ni mtu ambaye anahitaji aombewe Mungu sana, aombewe Mungu sana. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, Mwenyezi Mungu ampe badali ya hichi alichokitoa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mlichokitoa na mkakitanguliza mbele za Mwenyezi Mungu ambacho ni cha kheri, basi wallahi mtakikuta mbele za Mwenyezi Mungu. Tena huwa khairan, sio mtakikuta kama kilivyo.
Huwa khairan, bali hicho ni bora zaidi, wa a'dhama ajra, na kina malipo makubwa. Wa a'dhama ajran, na kina malipo makubwa, malipo makubwa ambayo ukubwa wake anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haufanani na kitu chochote. Kwa hivyo jambo alilofanya ni kubwa, na hakuna maneno zaidi ya kumwombea Mungu tu na kulitangaza jambo hili, kwa sababu hii ni nuru. Ameiweka nuru ambayo madrasa yake akaamua aiite jina Nuru, ni nurun ala nur, yahdillahu linurihi man yasha, anamuongoza Mwenyezi Mungu kwenye nuru yake anayemtaka. Huu ni uchaguzi na uteuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu Allahu liman yashau inatha wa yahabu Allahu liman yashau dhukur. Tena ametanguliza inatha, manake wanawake ndio wanaotangulizwa sana kupewa na ndio wanaopewa sana kuliko wanaume. Kule kutangulizwa inatha, manake wao ndio wanaopewa vikubwa zaidi na ndio wanaotangulizwa katika kupewa. Hata katika hali ya kawaida, wanapokuwepo watu wawili wenye shida, mwanamke na mwanaume, wakililia shida mahala, atakaye anza kupewa ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu. Yahabu Allahu liman yashau inathan wa yahabu Allahu liman yashau dhukur. Kwa hivyo hii ni biashara kubwa, ni biashara ambayo haina hasara hata kidogo, ni biashara yenye faida, ni biashara yenye faida, kwa sababu ni biashara aliyofanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hadhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kumdhulumu mja kwa lolote lile. Kwa hivyo biashara hii ni biashara yenye faida, na lile lengo litakalopatikana hapa, wanafunzi watakaopatikana hapa, elimu itakayopatikana hapa, kwa kila kheri itakayofanyika hapa, yeye ana sehemu yake, na sio ana sehemu yake tu, bali yeye ndiyo mwenyewe hasa. Wale wengine atawafanya kuwagaia yeye pale anapotaka, lakini yeye ndiyo mwenye kheri hizo. Min ghairi an yanqusa min amalihim shay'an, pasi na kupungua katika amali zote zitakazofanywa hapa kitu chochote. Yani atapata, akisoma mtoto alif naye kule anapata, akisomesha mwalimu qala Allahu taala naye anapata, zikifanyika ibada naye anapata. Chochote kitakachofanyika hapa basi vyote ni vya kwake yeye. Jambo hili alilofanya, nimalizie nisirefushe maneno, ni kama mfano wa kisa kimoja cha mzee mmoja. Alikuwa ana mtoto wake. Yule mzee alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa anaye mtoto wake wa kiume. Sasa yule mzee kwa bahati mbaya alifariki. Alipofariki ikawa yule mtoto wake anafanya biashara katika soko fulani hivi, lakini pale alipo ikawa ana msahafu. Ana msahafu, kazi yake ni kusoma Qur'ani tu, Qur'ani ambayo lengo na thawabu za Qur'ani hile zimfikie babake aliyekufa. Kwa hivyo akija mteja anaweka alama, anaweka msahafu, anamuuzia. Akiondoka kazi yake ndio hiyo, lailan wa nahara, tula ayamihi, siku zake zote hiyo ndio kawaida yake. Hata siku moja kuna bwana mmoja akaota amepita katika maeneo fulani ya makaburi. Akaona katika yale makaburi kuna mzee mmoja amekaa kwenye kiti cha dhahabu kikubwa, kiti kikubwa, yani kochi kubwa, amekaa peke yake. Alafu kuna wengine, kuna dhahabu ndogo ndogo zinazoanguka kama mfano wa maembe au mfano wa vitu vidogo vidogo, kila mmoja ana kapu lake, wananyang'anyana, kila kinachoondoka kinachodondoka, kila mmoja anakimbilia anachukua angalau anatia kwenye kapu lake, alafu wanakwenda wanatulia, wanasubiri tena, baada ya muda vinaanguka tena vidhahabu dhahabu vidogo vidogo. Lakini yule mzee aliyekuwepo katika lile kochi la dhahabu hashughuliki na kule kuokota okota. Yule aliyeota akazinduka, hii ni ndoto ya namna gani? Akakaa. Baada ya wiki moja ndoto ile ikamjilia tena. Ilipomjilia tena mfano wa ndoto kama ile, ikabidi amuulize yule mzee aliyekaa kwenye kiti cha dhahabu, wewe mbona wenzako wanaokota okota dhahabu lakini wewe hushughuliki? Akasema mimi na shida gani? Na haja gani ya kuokota okota dhahabu wakati nimekalia kiti cha dhahabu? Hizo anazookota okota zinafanana na kiti changu? Akasema hapana, hazifanani. Kama basi sawa. Sasa hali hii ni nini? Akasema bana, mimi Ninaye kijana wangu yuko katika soko fulani anafanya biashara pale, anaitwa fulani. Kijana yule pale alipo ananisomea Qur'ani kila siku, ananisomea Qur'ani kila siku. Kwa hivyo Qur'ani ile anayosoma ndio tafsiri ya lile kochi aliyokalia. Na hawa wanaokota okota maana ni wale watu wanaopita tu, sio watu rasmi. Wamepita makaburini, labda wamekwenda kuzika bana, tuwatakieni maghfira na ndugu zetu hawa wengine, kwa ndo zile kul wallahu na nini vidhahabu vidogo vidogo wanaokota wanajaza kwenye makapu yao. Imepita baada ya wiki ya tatu, yule mtu aliyemuota yule mzee katika hali ile akamuota tena, lakini sasa ikawa kuna mabadiliko kidogo. Akamuota lile kochi la dhahabu limeyayuka, na yeye anashirikiana na wale wengine katika kuokota vijidhahabu vinavyoanguka anguka. Yule mzee aliyekuwa amekalia kochi. Ikamshangaza, imekuwaje? Mbona hivi? Akamuuliza, kama bana, yule mwanangu ambaye alikuwa ananisomea Qur'ani amefariki na yeye. Kwa hivyo lile jikochi limeyayuka, manake Qur'ani haisomwi tena kwa ajili yangu. Yule bwana akashtuka. Aliposhtuka akatembelea katika lile soko pale mahala kweli, akamuulizia yule kijana, akamwona kijana amefariki siku 4 zilizopita nyuma, ambaye ni kijana wa yule mzee aliyekuwa amekalia kwenye kochi. Kwa hivyo, kwa nini nimetoa kisa hiki? Manake hili ni jahazi, jahazi ambalo Bi Halima amejitengenezea mwenyewe baada ya kufikiri kwa kina, kuitambua vizuri hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Kwa hivyo akaona sasa watoto ninao na ni wema na wataweza kunisomea Qur'ani, lakini na wao ni wanadamu. Je, itakapokuwa na wao wamekufa, je, mimi nitaendelea kupata? Akaona basi Mwenyezi Mungu akampa ilhamu, ndio akatengeneza jahazi hili, inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu fitana nadharu falamma alimu ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Kwa hivyo hili ni jahazi ambalo litamvusha yeye na kila atakayeshiriki katika kheri, basi itakuwa limetubeba sote jahazi hili. Mwenyezi Mungu ajalie sisi sote tubebwe na jahazi hili. Mwenyezi Mungu amzidishie Bibi Halima na familia yake. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Mwenyezi Mungu ampe badali alichokitoa. Mwenyezi Mungu aifanye biashara yake hii ni biashara yenye faida, na sisi sote tunashuhudia, na sisi sote tuwe ni mashahidi, na sote tunyanyue siku ya Kiyama, kwa sababu tumekuja kushuhudia jambo la kheri. Kwa haya machache nisirefushe sana. Wa aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.